Yanasema mnyenyekevu, yaani Magufuli ni mnyenyekevu. Tumeona uovu usiokuwa na mfano, alafu anaweka mabango anasema Mungu kwanza. Mungu anakataza kuua, usiue. Imeandikwa usiue. Kwa tumeona vitu vibaya sana miaka hii mitano, na kila mmoja wetu amepigika. Hawa askari hawa kwetu hawa ambao wakiambiwa kapige, juzi walikuwa wanaambiwa tunaenda kuvamia Shanta Mang'onyi, alafu mkikamatwa waseme mgombea wa Chadema ndio ametuamuru tukavamie Shanta ili akamatwe. Uovu mtupu, uovu
mtupu.
Sasa uchaguzi huu, ndugu zangu, wazee wangu na mama zangu, uchaguzi mkuu huu kwetu sisi wa Singida Mashariki, mimi nawaombeni kitu kimoja, watu wangu wa Singida Mashariki, kwenye uchaguzi mkuu huu tumalizane na CCM. Tumalizane na nani? Tumalizane na CCM. Wasipate kata hata moja. Mwaka 2015 yule bonge yule werwa nisai Wanywega udiwani walipata hapa mwaka uchaguzi mkuu uliopita, sio? Mwaka huu kuanzia Mkiwa mpaka Kikio tumalizane nao, wasipate kata hata moja, wasishinde kijiji hata kimoja, kwa sababu sio watu wa haki, ni waovu. Nilipopigwa risasi mie mbunge wenu, nimelazwa Nairobi, sina fahamu wiki nzima. DC hapa alikuwa DC hapa alisemaje? Ambaye leo mabango yake yako nani kwenye kuta zenu. Alisemaje mnajua? Mwimo na udaha. Mwimo na uhendaore. Sasa Mungu sio Athmani. Mungu sio
Athmani baba.
Necho. Sawa? Sasa so ambaye mbunge wenu anapigwa risasi, yeye anasema ameshamaliza kazi.
Mayuta juu.
Mwambieni hivi, hii Singida Mashariki sio hatuteki waovu wa aina hii. Asipate kijiji hata kimoja, sio kata, asipate kijiji hata kimoja. Huyu Magufuli aliyewaletea vitambulisho vya uongo vya 20,000 hivi, hebu niambieni nyie watu wangu, tuseme mambo ya kweli kabisa. Hicho kitambulisho kina jina, kina picha yako, kina anwani, kinasema unakaa wapi. Kitambulisho hicho hayui. Umekilipia 20,000. Kuna kipindi walikuwa wanatuambia hivi, ukinunua kitu lazima udai risiti. Umepewa risiti za hivyo vitambulisho? Hakuna risiti, sio? Kwa kitambulisho hakina jina lako, hakina picha yako, hakina mahali unapokaa, hakina risiti. Yendiethe. Hiyo ndio ya njoo. Alafu tulivyoanza kusema, mbona wizi? Naibia watu. Rais unaibia watu. Yaani vitambulisho hivyo mkuu wa mkoa anakusanya, DC anakusanya, mkurugenzi anakusanya, rais anakusanya, maana anasema ni vya kwake. Hiyo hela mnafikiri yenda.
Hiyo ndio
Alafu.
Tulivyoanza kumpiga navyo, kuna mahali akasimama akasema, kwanza vitambulisho vyenyewe sio lazima. Si alisema? Tukamwambia, kumbe sio lazima. Socha hela ya watu.
Baba huyo!
Tulivyosema rudisha hela za watu, umeibia watu hela, kumbe vitambulisho sio lazima. Juzi juzi hapa amegeuza maneno. Anasema vinasaidia watu kupata mikopo benki. Awa oleka na pesa gwanya migunda ino. Na pesa gwanya migunda ino. Kitambulisho hakina picha, hakina jina, hakina unapotoka, utapewa mkopo? Anatufanya sisi wajinga kiasi gani?
Hakuna kabisa.
Anafanya watu wajinga kiasi gani? Sasa uchaguzi huu tuanze kwenye udiwani, kata ya Isuna, Serena.
Mayuta juu.
Nataka mimi niseme Serena anavyofaa?
Mayuta juu.
Nataka nianze kuimba sifa zake? Si mnafahamu?
Yuko safi.
Mbunge Noel Choyo hapa. Sasa kuna mahali pa watu wataanza kusema hivi kuhusu Noel. Wataanza kusema, chwari leso. Sasa ahimwe leso kwani mweso leso?
Mweso Noel.
Mweso Noel pandio. Tumpe kura. Tumpe
kura.
Tuondoe huyu mwovu ambaye mimi nilikuwa sijui kwamba kuna wabunge wanaume wa viti maalum. Nimevijua mwaka jana. Engora mabi, ule msemo wa Kiswahili kufa kufaana ni maneno tu, kumbe kufa ni kufaana kweli kweli. Mimi nimepigwa risasi na karibia kufa nilikokuwa, kuna mtu orendolo gohinea bi ogohinea panyu
Mtume baba.
Kufa kufaana. Sasa huu ubunge wa kufa kufaana umekwisha. Ubunge wa viti maalum vya wanaume sisi ume. Mpigieni Noel Hema kura awe mbunge wetu. Aendeleze kazi ambayo tuliifanya pamoja na nyie mnafahamu tulivyoifanya.
Asante sana.
Sawa sawa. Tupate mbunge atakayetusemea. Nigwa manki wanareko na makenke ayai. Nigwa manki wako hange muntu wo jwamea mpatio. Wo jokuhamba mwano mpatio.
Hivyo hivyo.
Oni wa mwera munjelu yui. Omo tambwe mwana. Ha? Omo tambwe mwana. Kwenye urais. Kwenye urais. Mwovu akitawala watu huugua. Ndivyo inavyosema Biblia. Mwovu akitawala watu
huugua.
Tumeugua miaka 5. Miaka 5. Watu wameuawa, yeye akiwa rais. Watu wamejeruhiwa, mimi mmoja wao, yeye akiwa rais. Watu wametekwa nyara, yeye akiwa rais. Watu wamenyang'anywa mali zao, yeye akiwa rais. Watu wamesingiziwa kesi za uongo, yeye akiwa rais. Njaa kubwa kila mahali, yeye akiwa rais. Wafanyakazi wa serikali wamenyimwa mishahara nyongeza miaka 5, yeye akiwa rais. Sasa amri ya Mungu haijasema lazima aendelee kuwa rais ili tuendelee kuugua.
Ya Mungu haijasema hivyo. Kwa sababu amri ya Mungu haijasema hivyo, mwezi huu tarehe 28 tukapige kura. Antu oke yago ni nani o ontuntu na mampando bayu wange weina bemba hanya omupe kura yonge na nabo migongo na nabo kwenda kwa kura na yana bo migongo ili tuondoe huyu mwovu. Biblia imesema mwenye haki akipata amri watu hufurahi.
Yes! Baba huyo!
Kwa hiyo mkapige kura na anao migongo ili tuweke mtu mnayemfahamu nyie ni mtu wa haki, ni mtu wa
haki baba,
ili tuweze nchi yetu ipumue, tupumue. Ngeonge gare ngeonge kiengoro nene mohani. Kwa hiyo ndugu zangu wa Isuna, ihinda tero morirema nivyo mulema moriremwa bario ere leo pia vivei bario. Nawashukuruni sana, Mungu abariki sana. Onyampa Paulo oreka ndo kwa kura na onyampa wako sawa sawa Na nyampa wagisuna mwendo kwa kura na nye na bajio pario. Kila mtu akapige kura, tuondokane na uovu huu, tutengeneze nchi ya haki, sawa eh? Majefia ino nimefurahi sana.
Baba huyo.